Ni ule ule tu tunazungumza hapa na mashabiki tofauti tofauti ambao wamekuja hapa kushuhudia mchezo wa Yanga dhidi ya Simba Ligi Kuu Tanzania Bara. Kama kawaida, mashabiki wa Yanga ndio wanaonekana pengine wako hapa kwa idadi kubwa. Huyu ni miongoni pia mwa mashabiki mwingine wa klabu ya Yanga. Utamcheki na vazi lake ambalo ametisha nalo kwenye siku ya hivi leo. Bana, hili vazi linaitwaje?
Hii ni suti.
Suti
Hii ni suti nusu fainali.
ya nusu finali.
Yeah. Uhakika wa kushinda lazima uwepo.
Bana, so mchezo umedesign kwa siku ngapi ile vazi?
Kwanza idea tumechukua takriban miaka 2 bila kusahau jina. Mimi naitwa Mtengeneza Mauzuri. Piga picha na mimi ende kavimbe Insta. Taongeza followers. Ilikuwa followers 10. Unakuwa na followers 100 mpaka madola mpaka milioni 10.
Bana, so mchezo. Mechi ya leo unaona mashabiki wanakuja hapa lakini si kwa idadi kubwa sana. Unafikiri shida nini?
Kwamba
Mashabiki wanakuja lakini wanaonekana kama si kwa idadi kubwa. Unafikiri kwa nini?
mashabiki wa Yanga?
Mashabiki wa timu zote. Au kuna mashabiki wa timu fulani unaona ndio sio wengi?
Mashabiki wa Yanga wapo kibao. Wapo wengi sana.
Mashabiki wa Simba
Kutokana na fedha yao wanaoipata pata ile ndio maana wanakuwa na wasiwasi. Lakini niseme tu kwamba nasema mara kwa mara wasibadili malengo bali wabadili mwendo.
wamekimbia unafikiri?
Inawezekana.
Bana, Yanga ya moto inawezekana inatisha mpaka mashabiki wengine waonekana.
Yanga, unajua Yanga sawa. Nasema mara kwa mara Yanga ni wabunifu sana. Kuanzia management, wachezaji, mashabiki ni wabunifu sana.
Au sio?
Na plani yangu mimi. Unaona mavazi? Vuta picha. Wanapoingia wachezaji wa Yanga, wakina Pacome, wakina Aziz Ki, kuna kuwa na watu wawili. Nataka ni approach Ali Kamwe.
Au sio?
Napoingia uwanjani kuna kuwa na mtu mwingine kushoto, mwingine kulia. Yaani inakuwa katika muonekano mkubwa sana.
Au sio?
Inakuwa katika muonekano mkubwa sana.
Huyu jamaa hapa nyuma ni bodyguard, mbona amekusimama muda?
Huyu ni bodyguard wangu.
Bodyguard vipi?
Ni bodyguard ambaye ana discipline sana na mkubali sana.
Unaitwa nani bodyguard?
Naitwa Bushingo.
Mwanangu, wewe unalinda nini kwa mzee wa masuti hapa?
Kwanza ni mtu mkubwa na ni kioo cha jamii.
Au sio?
The idea miezi 6.
Suti miaka miwili, hapa miezi 6, miaka miwili, miaka miwili na miezi 6 jumla.
Hiyo idea tu.
Idea miezi 6.
Idea tu miezi 6.
Kutengeneza kabisa.
Kutengeneza kabisa imechukua miezi miwili. Lakini kwa sasa hivi haitachukua muda kiasi hicho kwa sababu kila kitu sasa hivi najua. Unaona? Inaweza ikachukua hata wiki moja, hata siku 5. Naenda kwenye point. Sawa. Asilimia kubwa sisi hapa wabunifu, sawa. Unaweza ukawa unafanya kitu kikubwa sana. Sawa. Kwenye eneo lako. Unaweza ukafanya kitu kikubwa na ukapata support na watu wakakusupport kwa sababu unafanya vizuri. Sawa. Na pengine unaweza ukafanya kitu kikubwa sana usipate support. Kwa sababu gani? Kuna wengine wanahofia watafanyaje? Watachukua nafasi zao.
Wewe si unapeleka kwa engineer, umesema hii kama zawadi?
Hii kwa INJINIA lazima ifikie. Sawa. Na hii ni na hii ni
Hawezi kukuacha hivi hivi lakini. Ndio. Yote kwa engineer.
vyote vitaenda kwa INJINIA. Na hii suti ataivaa Ali Kamwe.
Bana. Oya, kuna suti ya Ali Kamwe, kuna redio hapo kwa engineer na
Ali Kamwe. Hii kwa INJINIA, hii suti ataivaa Ali Kamwe.
hii kwa engineer Ali Kamwe.
Kakaangu, nakuomba angalia ubunifu unaofanya. Juu ya mapenzi nilionayo juu ya timu yetu ya Yanga. Kusema ukweli, mimi na vitu vingi sana vya kibunifu. Na kuomba uweze kutazama haya mavazi. Na haya mavazi ni official kwako. Sasa basi itakuwa vizuri kama utapokea hii idea ili uweze kuibua vitu vingi ambavyo viko kichwani mwangu. Mimi kama mbunifu nimebeba maelfu ya watu nikisapotiwa, yani nimebeba mamia ya watu ambao wako nyuma yangu. Nitaki kusema kwamba sitafikia. Nitafikia ila kwa kuchelewa.
Unawapelekea lini?
Siku za karibuni lazima, kwa sababu wale wana lazima niombe appointment. Lazima niombe appointment niweze kuwafikia, wanipe appointment niwapelekee.
Sawa, hii suti kwa ajili ya Ali Kamwe, redio kwa engineer na hii kidubwana hapa kwa ajili ya engineer.
Yeah.
Wao wametisha mzee wangu.
Piga picha na mimi ende kavimbe Insta. Mimi ndo mtengeneza mauzuri.
Hatari sana mtengeneza maudhui huyu hapa bana.
Yeah.
Zawadi kwa engineer Ali Kamwe na engineer. Katisha sana. Leo.